Kufanana nawe.
Thank you, God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mfalme wa falme. Asante Yesu. Asante Yesu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi Bwana, hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi. Nisikie sauti ya watu wakiimba Bwana. Na kitu kingine. Hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Asante Bwana Yesu, majira haya Bwana ya kulisikia neno lako. Bwana Yesu, mioyo yetu iko tayari kulipokea neno lako. Bwana Yesu, asante kwa maana umekuwa pamoja nasi, tumekuona Bwana ukituhudumia. Asante kwa kuhudumia kila nafsi ambayo Bwana imeingia mahali hapa. Sasa Bwana Yesu Jehova, nakabidhi mtumishi mbele zako Mfalme, naposonga Bwana katika haya madhabahu kuleta neno la uzima. Acha Bwana umtumie ni chombo mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa sababu utamtumia Mungu, nasi Bwana Yesu tuko tayari kulipokea neno lako, kwa sababu Bwana neno lako ni uzima wetu, neno lako Bwana ni nguvu yetu, na neno lako ni msaada wetu. Acha Bwana ukatende jambo jipya katika maisha ya kila mmoja, na sifa na utukufu Bwana Yesu, acha Bwana zikapate kukurudia wewe. Nani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuombe na tuamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga, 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 piga makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa furaha. Piga, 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 piga. Asante Bwana Yesu kwa wema. Piga makofi yako vizuri. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Kwa wageni ambao hamnijui, jina langu ni Feni Mdabida, mwenye dhambi aliyesamehewa. Namshukuru Mungu kwa siku njema ameifanya kupatikana nyumbani mwake. Hakika imemgharimu Mungu. Kwako hata na kwangu imemgharimu Mungu kuona siku hii hata na kuonekana nyumba, kupatikana nyumbani kwake. Jina la Bwana litukuzwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naendelea kumtumainia yeye, namtegemea yeye. Yeye nimemweka wa kwanza katika maisha yangu.
Maana nikitafakari mahali amenitoa, mahali amenifikisha, hakika ni yeye. Kwa hivyo ninampenda huyu Mungu, maana alinipenda hata kabla sijamjua yeye, alinipenda. Kwa hivyo mimi nasikia kumpenda zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Namshukuru Mungu kwa jinsi vile imempendeza siku ya leo kusimama mbele yenu. Nafikiri si kawaida, yaani si jambo la kawaida wapendwa, ni Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nataka tuangalie neno letu kwa Waibrania mlango wa 3, alafu tusikie Mungu imempendeza leo kutufundisha nini. Waibrania mlango wa 3. Tuangalie neno kutoka Waibrania mlango wa 3. Alafu tunaanzia mstari wa kwanza, alafu tuendelee. Jina la Bwana litukuzwe. Waibrania mlango wa 3, tusikie vile Mungu siku hii ya leo anataka kutufundisha nini. Tuanzie mstari wa kwanza alafu tuendelee. Inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kama udanganyifu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mawazo na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na hili ndilo neno la Mungu. Kwanza tunaona akisema hivi: kwa hiyo ndugu zangu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa mwaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tukiangalia jambo la kwanza, Mungu anataka tuwe waaminifu. Tunaona hapa anasema Yesu Kristo alikuwa mwaminifu. Musa naye alipochaguliwa kwamba awe kiongozi, alikuwa kiongozi mwaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mungu anataka tuwe waaminifu. Tumekosa uaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Tumeokoka, tunampenda Mungu. Mungu anatufanyia mambo ya ajabu. Mungu tunapomwomba anatusikia mambo yetu, anatufanyia, anatujibu, lakini tumekosa uaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Tumekosa uaminifu. Ninafanya mambo yangu nikisema nimeokoka, lakini kumbe kuna hali ambazo niko nazo. Yule mwanafunzi akaambiwa na Yesu, enda utupe vyote uje unifuate. Lakini tukiambiwa tutupe vyote hatutupi. Kuna vitu tunabakisha. Alafu tunasema nimekuja kwa Mungu, nimeokoka. Tumekosa uaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Lingine nalo, tumekosa uaminifu hata kumtolea Mungu. Mara nyingi tunakemewa na Roho Mtakatifu kwamba hapa hatuna uaminifu. Nimepewa fungu la 10 mpaka yani tunafundishwa. Yani mpaka tunafundishwa kila wakati tunakumbushwa. Nimepata 100, fungu la 10 ni shilingi 10. Hata hiyo 10 yenyewe simletei Mungu. Tumekosa uaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa tunaona Yesu alikuwa mwaminifu. Musa alipokuwa kiongozi akawa mwaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Tena alikuwa mwaminifu hata kwa uongozi wake. Wana wa Israeli wakawa wanakosa mbele za Mungu, lakini Musa anamgeukia Mungu. Musa anamlilia Mungu kwa sababu hataki kuonekana mbaya ama hataki kukosa mbele za Mungu wake, kwa sababu Musa alikuwa mwaminifu. Hata leo hii unapokuwa mwaminifu, hata utalia kwa ajili ya mwenzako. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la pili tunaambiwa kwamba tuwe na imani. Tuwe na nini? Na imani. Umeingia nyumbani mwa Mungu, unajua kwamba Mungu yuko, Mungu husikia, Mungu anatenda. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Lakini unaingia, hili limekuwa kubwa hivi, hili limekuwa nzito hivi, kweli itawezekana kwa Mungu? Na Mungu anatuambia kwamba hakuna lisilowezekana. Wewe unakosa imani. Mimi hushangazwa na lile jambo kwamba Abrahamu alikuwa na mke, wakakaa wakakaa wakakaa, ujana ukaisha, uzee ukaingia, nywele zikakuwa nyeupe, hawakupata mtoto. Ndipo sasa Sara amefika mzee, mzee wa kuandikiwa mei, lakini ndio anaambiwa ati utazaa mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Hata Sara mwenyewe akacheka, hai jamani, kweli hili litawezekana? Sara akacheka, maana nimekuwa mzee, huyu mtoto atatoka wapi? Lakini Mungu akasisitiza hakuna jambo lisilowezekana. Basi mimi nikisoma haya maandiko, kama Sara alipata mtoto akiwa mzee, kweli nini kisichowezekana? Ni jambo gani lisilowezekana? Yote yanawezekana. Kwa hivyo unapoingia nyumbani mwa Mungu, kuwa na imani kwamba yote yanafanya nini? Yanawezekana. Leo hii niko hapa tu kanisani, nimeona dada mwingine pale, kamwambia Mungu, hakika wewe ni Mungu, tenda jambo, hebu tenda jambo. Na umhamboni kumani kwamba dada ngia ikanseni ndidingia ibona mte dingia ikitania dada ngia ibone Mulungu kwa kaenyi itukujini ubwo bushuda mukubona, ubwo bushuda mukubona udada ngidime hai hakika Mulungu wako ubwo bushuda mukubona. Na hiyo siku ndio nitawaambia kwamba hii ndio nilikuwa. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa mchungaji huwa anatuambia kila siku, yani Mungu amesema katika haya madhabahu atafanya Mambo makubwa makubwa makubwa, hata wafu watafufuliwa. Amini ni msiamini, lakini itakuja kutokea mpaka hiyo siku mtasema kumbe ni kweli. Maana Mungu hasemi uongo. Hata ichukue miaka mingapi, Mungu hasemi uongo. Kwa hivyo mambo yatatendeka katika haya madhabahu. Jina la Bwana litukuzwe. Katika hili neno tumesoma, tunaona kwamba tusikie sauti ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Mtumishi amesema hapa kwamba tusikie sauti yake. Mnaona? Alipotaja hilo neno nikasema Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Mungu anasisitiza kwamba tusikie sauti ya nani? Ya Mungu. Huyu ni mtumishi wetu. Nyinyi mtamwona ni mwanadamu, lakini neno limetoka juu ndio linapita kwake. Nyinyi mnasema hai hai hai. Kwa hivyo bado tunaendelea, Roho Mtakatifu anaendelea kukaza kwamba tusikie sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Tusikie sauti ya nani? Tusikie sauti ya Mungu. Mtumishi anaponena tusione ni mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Anaposema tusikie, na kweli tutakaposikia tutabarikiwa. Nafikiri amenena mambo makubwa sana. Anasema kwamba wengine wangekuwa wako mbali mbali sana, wangekuwa wako juu, lakini kwa sababu ya kutosikia sauti ya mtumishi, na hiyo sauti tunaikataa, si yake, ni sauti ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, tusikie sauti ya Mungu. Hapa anasema kwamba amesema nini? Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya jangwa. Hapo baba zenu walipojaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo, hawa hawakuzijua njia zangu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mungu alikasirika walipokuwa hawasikii sauti ya nani? Ya Mungu. Hata leo hii huwa tunamkasirisha Mungu. Mungu anaponena mioyo ni migumu. Atita kuna bora lumbolo mke bengolo raporeka sababu. Ai, nina nasita sikunda kore chofu. Sikunda kuchibora bengolo reko kureka sababu. Ha? Wapendwa, mlikuwa mkunda ngolo rilegerekie, ngolo rinyafuye. Ndio Mungu anataka. Mungu hataki mioyo migumu. Maana hapa anasema ya kwamba leo mkisikia sauti yake msifanye nini? Migumu mioyo yenu. Kwa nini mnaifanya migumu? Kwa nini mnafanya mioyo yenu migumu? Leo umekosa, na unapokosa unaambiwa dada, acha hili, ndikusikira. Ndugu, wacha hili, usikii. Kijana, wacha hili. Kesho umekemewa, kesho umekemewa. Hutaki kubadilisha moyo wako. Kweli ninapokemewa ni Mungu anasema. Ninapoambiwa acha, Kwanza ndio useme Mungu amekupenda, ndio leo anakukemea, acha. Kwa sababu akinyamaza si utaangamia. Hata wazazi wenyewe ukasirika wanatuchapa. Kwa sababu gani? Na anajua kwamba mtoto wangu nikimwacha aendelee na hii tabia, ataharibika, ataharibikiwa mpaka ni mcharazi. Mungu mwenyewe hukasirika anapoona hatusikii sauti yake, tunaifanya mioyo kuwa migumu. Jina la Bwana litukuzwe. Saa zingine magonjwa mengine yanakuja ili ufanye nini? Ubadilike. Magonjwa yanakuja, unasema ai, ni hivi na hivi na hivi, kumbe ni Mungu amekasirika, anakuletea ugonjwa. Na katika ule ugonjwa utaomba, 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 Mungu mwenyewe atakwambia kwa nini utii, kwa nini usikii? Utakaposikia basi unapona, unakuwa mzima. Jina la Bwana litukuzwe. Mambo mengine yanakuja, yani unakuwa unaombea kitu ukipati, kwa Sababu husikii sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anataka ufanye hivi ili naye akufanyie vile. Jina la Bwana litukuzwe. Utakuwa unaomba, unaomba. Hapa tumesoma akasema, hapa baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Jina la Bwana litukuzwe. Huwa tunasoma kwa Biblia kwamba walikuwa wakizunguka hapo hapo. Miaka ngapi? Miaka 40. Miaka mingapi? Miaka 40. Yaani kwa belomba mwana uko kifu uvalo umeri university bado kwa belomba. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu husikii sauti ya Mungu. Sasa utaka, maana unakosa kusikia sauti ya Mungu, hilo jambo halifanyiki. Utakuwa unazunguka hapo hapo, utazunguka hapo hapo. Hapa tunaona ilifika miaka 40. Ilipofika miaka 40 wakabadilika. Hata kuna mahali walikuwa wanaambiwa na Musa, Mungu amesema tufanye hivi, Mungu amesema tufanye hivi. Hapo wakaanza kukubali. Baada ya kupitia vichapo na vichapo na vichapo, wakaanza kukubali, wakasema tutasikia, tutasikia, hatutarudia tena, tutasikia. Na waliposikia basi wakaambiwa, basi sasa mmechoka, mmezunguka mlima miaka 40. Sasa vile mmezunguka sana, sasa shikeni njia hii. Njia zikafunguka, wakaanza kufuata ile njia Mungu alikuwa anataka. Kwa hivyo hata hii leo unaweza kupewa magonjwa, magonjwa hayaishi. Kwa sababu gani? Usikii sauti ya Mungu. Lakini ile siku tu utasikia sauti ya Mungu, utaamka, magonjwa yataisha. Unaweza kukosa baraka, unakosa baraka, baraka haziji, baraka haziji. Lakini ile siku utasikia sauti ya Mungu, milango itafunguka, baraka zinakuja. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tusikie sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Hapa mwisho anasema kutoamini. Hapa mwisho inasema kwamba Mungu akafanya nini? Kwanza ametuonya katika mstari wa 12, anatuambia angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwonyane kila siku mada iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Unasikia? Yaani tunapokaa katika hili kanisa, tunaposema tunamjua Mungu na tunampenda Mungu, yaani mmoja wetu yeyote asipatikane mahali hapa ati haamini. Hapa mwisho akasema kwamba hawakuweza kuingia. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Jina la Bwana litukuzwe. Mnaona? Yaani utakosa ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutokuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo anasema walikosa kuingia, walikosa kupata uzima wa milele kwa sababu ya kutokuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapa tunaona kwamba siku ya mwisho yaani umekuwa ukimtumikia Mungu, umekuwa ukimwabudu Mungu, umekuwa ukimwita Mungu, unakimbia Friday uko hapa, Sunday uko hapa, katikati uko hapa, unamtumikia Mungu kwa bidii yako yote, kumbe hata una imani. Hapa tunaona kwamba wakakosa kuingia kwa ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kutokuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe na imani, tena imani kubwa. Maandiko yanasema utakapokuwa na imani kama tembe ya haradali. Tembe ya haradali sijui tembe ya aina gani. Mimi hufananisha na labda ile tembe ya pojo labda. Mimi nikiambiwa nikisikia hivyo huwa naenda kwa ile tembe ya nini? Ya pojo. Ile tembe ya pojo ni kadogo. Sasa tunaambiwa ukiwa na imani kama ile tembe ya pojo, utaambia mlima ng'oka. Kama ni mtu uko nje unaambia ng'oka, unang'oka, unaenda kuanguka huko chini.
Na imagine una imani ile ile tu ya tembe ya nini? Ya pojo. Jina la Bwana litukuzwe. Je, ukiwa na imani zaidi, ukiwa na imani zaidi, utafanya mambo makubwa kulingana na hili neno letu. Kumbe neno hili linakuja na kila siku mpaka lihubiriki. Yaani unafanya mambo makubwa kwa sababu umekuwa na nini? Na imani kushinda ile tembe ya nini? Ya haradali. Kwa hivyo wapendwa, tuwe na imani. Tuwe na imani kubwa. Unapoingia mahali hapa, kila chote ambacho utaomba, amini kwamba Mungu atakufanyia na utatoka vile ulivyoingia. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo neno letu ni hili. Jambo la kwanza nimeongea kwamba tunataka tuwe waaminifu. Mungu anatukota, anatuangalia, anatukuta hatuna uaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo natakana tuwe nini? Waaminifu. Tuwe waaminifu. Saa zingine tunafanya mambo kisiri kisiri, tukijidanganya ati hakuna mtu atatuona, lakini Mungu yuko juu mbinguni. Kuwa mwaminifu ya wazi, kuwa mwaminifu yaliyofichika, kuwa mwaminifu. Maana usijidanganye ati uonekane, unaonekana. Jina la Bwana litukuzwe. Ya pili tukaambiwa kwamba tusikie sauti ya Mungu, na tunaposikia sauti ya Mungu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Mioyo iwe mepesi ya kusikia sauti ya Mungu, ya kutenda yale Mungu anakwambia. Jina la Bwana litukuzwe. La tatu anatuambia kwamba tutakapokuwa na imani kubwa tutapata ufalme wa mbinguni. Maana ni mambo, yani ni jambo la kusikitisha. Kama mahali hapa duniani nilikuwa nampenda Mungu, namtumikia, ninamfanyia huduma, alafu siku ya mwisho ninaambiwa sikujui, sikujui. Wapendwa, neno la Mungu linasema ni kusaga, yani kilio na kusaga meno. Kwa hivyo wapendwa, tuwe waaminifu, tumpende Mungu ili tukapate uzima wa milele. Siku itakapofika mwisho, twende kukaa na malaika. Yaani twende kufurahi sote. Vile mchungaji anatuambia sote tukutane mahali pale. Sasa tunalala mara manya kanseni hata huko juu mbinguni, twende tukarukeruke, tukaruke na Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki. Nimekomea hapo. Mungu, asante Jehova, asante. Asante Mungu wangu. Nakuja miguuni mwako nikiendelea kukurudishia sifa na shukrani, maana unastahili. Asante Bwana kwa neno hili ambalo Bwana umeendelea kutufundisha siku ya leo. Bwana umetuona kwamba tumekosa uaminifu. Hivyo Bwana, mchana huu ninadai uaminifu kwa kila mmoja. Endelea Bwana kutupa uaminifu ili Bwana tukapate kuona baraka zako. Tena Mungu, nakemea hiyo roho ya kufanya mioyo migumu, ninaikamata nikinyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu unapenda kwamba tuwe na mioyo minyofu, mioyo ya kupenda wewe, mioyo ya kutumainia wewe, mioyo ya kusikia sauti zako. Jina la Bwana litukuzwe. Tena Bwana unasema ya kwamba unatuona kwamba tumekuwa na imani haba. Mungu naomba nikikemea hiyo roho ya kutokuwa na imani, maana kutokuwa na imani kutatufanya tukose kuingia katika uzima wa milele. Baba tusaidie, tuwezeshe, e Mungu ishe neno. Kila mmoja ambaye amesikia neno lako Bwana, naomba ukaingilie kati, ukaendelee kuwabadilisha, ukaendelee kuwapa imani zaidi ya tembe hiyo haradali, ili Bwana wakapate uzima wa milele. Asante Bwana, ninakushukuru maana umesikia na utaenda kutenda, na ni kwa Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Simama tu kwa miguu yako.